Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni bwana, baada ya Harmonize kuzungumziwa na kujadiliwa na kupigwa vita vikali na baadhi ya mashehe hapa Tanzania baada ya maneno ambayo ameyazungumza, ambapo imeonekana kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu baada ya kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza akidai kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kimewakera sana mashehe wengi hapa Tanzania. Na maneno yamekuwa ni mengi huko katika mitandao ya kijamii wakiwa wanazungumzia swala hilo. Sasa hii issue bwana haijaishia tu kwa Harmonize, lakini pia imemkuta mpaka Diamond Platnumz siku hii leo. Kama unakumbuka, kwa upande wa Harmonize bwana ameandamwa takriban siku 4 au 5 hivi mfululizo tokea alipoweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram, na mpaka ikafikia hatua kwamba baadhi ya mashehe wamekuwa wakimwombea dua mbaya kwamba Harmonize alaanike na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii bwana imetokea pia kwa Diamond Platnumz, ni kwamba Diamond bwana na yeye naye pia kuna kitu ambacho amekifanya. Na kama unakumbuka vizuri, Diamond bwana alionekana kipindi fulani hivi kama siku 4 hivi zilizopita au wiki hivi iliyopita, alipata ubalozi wa kinywaji ambacho hiki ni kinywaji cha kilevi. Hii ni bia ambayo inafahamika kwa jina la kama sijakosea ni Serengeti Lite. Kwa Serengeti Lite bwana walimpa ubalozi Diamond Platnumz, na katika ubalozi huo bwana tunafahamu kabisa kwamba hiki ni kilevi, ni kitu ambacho kwenye dini ya Kiislamu sio jambo zuri sana kwa mtu ambaye yupo katika dini kukisponsor. Kama unakumbuka Zuchu alishawahi kukataaga kuwa balozi wa kinywaji kama cha namna hii, lakini ukiangalia Zuchu yeye ana makuzi makubwa sana ya upande wa dini na huyu ni Mzanzibari kabisa. Kwa hiyo yeye alishawahi kukataa brand ya alishawahi kukataa nafasi ya kuwa balozi wa kinywaji yani kilevi kama hivi. Lakini kwa upande wa Diamond tumeshamuona akifanya hivyo mara nyingi, kama vile Belaire, ile ni champagne ambayo ina kilevi vile vile ni wine. Tunaelewa kabisa kwamba champagne kwa jina lingine unaweza ukaita ni sparkling wine. Unaelewa eh? Sasa alishawahi kuwa balozi wa champagne, lakini pia vile vile ambayo ilikuwa inaitwa Belaire, lakini this time around amekuwa balozi kwenye upande wa kinywaji cha Serengeti Lite ambayo ni bia, ambapo ni haramu pia kidini. Sasa baada ya Harmonize kusemwa sana baada ya kukufuru, mashehe walikuwa wakimsema. Sasa this time around ni kwamba wamehamia kwa upande wa Diamond, ambapo na yeye pia amepata ubalozi huo wa bia. Ambapo napo pia imekuja kuibua mjadala mzito vile vile huko mitandaoni, ambapo mashehe pia wamerudi tena na kuzungumzia swala hilo kwamba jinsi gani ambavyo pia Diamond naye pia amefanya makosa makubwa akiwa kama kijana wa Kiislamu, na hivi karibuni tu tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanafunga, wanalipiza zile siku ambazo labda hawakufunga before, au wengine wanafunga sita na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kama mfungo wa Ramadhani bado haujaisha vizuri, lakini tayari Diamond ameonekana akiwa katika akitangaza vilevi. Umeona bwana eh? So imeibua mjadala mzito, na hapa kuna shehe hapa amejitokeza akiwa anazungumzia swala hilo, na kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna maneno yamesikika akisema kwamba huu ni msiba mkubwa, Ramadhani haina hata mwezi imeisha, Diamond amekunywa pombe hadharani. Umeona bwana? Wakaandika hapa chini kwamba wakaweka hapa maelezo chini hapa, wakaandika kwamba shehe mmoja kule TikTok awajia juu Diamond Platnumz na Zuchu. Naona huyu bwana amewajumuisha wote wawili, Diamond Platnumz na Zuchu, kutokana na mambo wanayoyafanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, huku Ramadhani ikiwa bado haina hata mwezi kuisha. Amenukuliwa akiwa anazungumza na kuonya kitendo alichokifanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize kidogo shekhe mwenyewe alivyozungumza kuhusiana na swala hili la Diamond na Zuchu, na hii ilikuwa ni kule Tanga. Walikuwa wana show jana Tanga, lakini walienda kule mapema kabisa. Kwa hiyo wakawa wanazunguka sehemu tofauti tofauti kuonana na mashabiki. Walikuwa kwenye mto wamepanda boti. Diamond akaonekana akiwa anakunywa Serengeti Lite, ambapo hii ni kilevi, hii ni bia bwana. Umeona, kwa hiyo Diamond ameonekana akiwa anakunywa. Sasa nataka hapo msikilize kidogo shekhe mwenyewe akiwa anazungumza kuhusiana na kitendo hicho ambacho Diamond na Zuchu wamekifanya.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Zanguni, huu ni msiba mkubwa sana, na msiba huu kwa kweli ni msiba ambao vijana wa Kiislamu kwa kweli tunatia aibu sana. Mimi leo nataka nimzungumzie Diamond au Nasibu Abdul pamoja na Zuchu Zuhura Othman. Jamani, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata sita haijaisha, masaa machache ili funga ya sita iishe. Na Ramadhani tumeshuhudia, hususan kwako wewe Diamond, hili sio swali. Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiwa unapatana na Rajab Abdul Harmonize pale Ikulu, mbali zaidi mkaenda kwa kuandaa nashidi za kuonesha kwamba mmefunga na tunataraji kwamba mtakuwa wapya, na ndio matarajio ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Leo siku chache baada ya Ramadhani kuisha, wakati bado Idi haijasahaulika, sita yenyewe haijasahaulika, tunamuona Diamond, tunamuona Zuchu wakiwa katika hali kama hii. Tena mbaya zaidi, Diamond ukiwa huko kwenye boti unakunywa ulevi hadharani, unakunywa pombe mbele ya kadamnasi ya watu, ukiwa kama vile sio kijana wa Kiislamu. Tunakuona Zuchu, binti ambaye ulikuwa kwenye stage ya kujistiri kwa mwongozo mzuri, tena kama dada wa Kiislamu, posti zote tulizoziona ndani ya mwezi wa Ramadhani, leo sasa mwezi umekaa pembeni ukiwa katika hali ya namna hiyo. Hili jambo sio tu kwamba linasikitisha, lakini ni jambo lenye kuleta fadhaha kubwa sana. Na haya hatuyasemi kwa sababu labda kwa kutafuta umaarufu. Tunaleta ukumbusho kwenu kama vijana wa Kiislamu. Ikiwa miaka yote mtakuwa katika staili hii bila ya kuwaidhika, kuwa na mabadiliko baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, mkarejea yale ya kwenu tena, hata muda bado, hata mwezi haujaisha, mwana mbele ya kama vile sio kijana wa Kiislamu. Tunakuona Zuchu, binti ambaye ulikuwa kwenye
Yeah, so hivyo ndio mambo yanavyokuwa na hivyo ndivyo ambavyo amezungumza shekhe huyo kuhusiana na hii issue. Sasa hapa bwana, nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Roman Scribo amesema kwamba yani nyie Waislamu sijui mnajikuta nani? Mnajikuta wakina nani? Yani kama nyie pepo iliumbiwa nyinyi, acheni ushamba. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, lakini ukiachana huyo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema sasa yeye huko TikTok kwanza anatafuta nini huyu shekhe, kwa sababu haya mambo ameyazungumza na kuposti katika ukurasa wake wa TikTok. Kwa mtu hapa anaitwa Dika Scow anasema kwamba bwana, hawa mashehe bwana, ifike mahala waache shobo na mastaa, wanajishushia heshima zao. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwani mna uhakika walikuwa wamefunga? Kwa mtu mwingine anasema bwana, utasema yeye ataingia peponi wakati utakuta huyu shehe naye ana siti yake motoni. Kwa mtu anasema bwana, na waliokunywa siku ya sikukuu, je, acheni watu waishi maisha yao. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Waislamu wa Tanzania wanafuatilia sana maisha ya watu. Sawa, hatukatai kwamba mambo ya dini, lakini dini ina sehemu yake maalum. Mimi kama Diamond Platnumz angeenda msikitini na pombe, hapo ungesema kweli amezingua. Sasa hivi Simba yuko zake sehemu za bata, yuko zake sehemu za bata. Wewe inakuuma nini? Sema kama una pesa ya kunywea hizo pombe upewe. Simba piga vitu, maskini lazima waongee tu na kusingizia Na kusingizia vitu vya hapa na pale, lakini pombe, tattoo, music vyote ni haramu na hatukuviona ukivifanya kipindi cha Ramadhani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Joseph Musa 86 ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.